In that nomination process. That is Samuel Muchina and the other nine who participated, and we hope that with the good Lord's intervention and that of his own leadership as Samuel Muchina, he will be able to galvanize and consolidate the nine, the other candidates who might not have been as successful as he is, so that they can help him lead a very formidable campaign. So without much further ado, my brother, elder brother, Anthony Mwaura, who does this party a tremendous good job. I also want to recognize a few people before Anthony says anything. Anthony leads the National Elections Board, which has conducted a significant number of elections in a most free, fair, and transparent manner. We have my brother, Dr. Adrian Kamotho, who leads the Electoral Dispute and Resolution Committee, who is here. We have one of our directors there, Sam Mwangi, who is head of our logistics in the party. And we have other leaders who I will acknowledge later as we progress. We have Muriithi, a nominated MCA, and I think those must be colleagues in the nominated MCA. We have a lobby group here. We have other candidates who are here who will also be given an opportunity to speak. But we have Director Grace Gichovi, who is our head of membership, and many other people. Antonella Kakuko, who works with you closely, our manager digital platforms in the party, and others who I think are all over. We have Nathaniel Mong'are, our Director of Communications, who's also here. So, Mr. Mwaura, please.
Asante sana, Bwana SG. Karibuni sana, members of the Fourth Estate, in this unveiling of our candidate, Samuel Muchina. And Bwana Muchina, congratulations for clinching the ticket of UDA after that duel and all. Muchina. Our nominations, as the members of the Fourth Estate knows, are usually very free and fair. In fact, I was a little bit sad to see the day before yesterday saying that we delivered our gadgets one day after nomination. That was very irresponsible of the Daily Nation. And we are here to verify any information. I hope, SG, you saw that caption the day before yesterday, that we delivered our gadgets one day after the nominations. We were able to announce our results sijui 12 hours after the nominations. Anyway, members of the Fourth Estate, we must be truthful to one another. We have really cooperated. We have really worked very well. We are here to support our democracy, and it is always good to be seriously responsible. So, welcome our candidates. I know the job you are having is a big job because we must clinch these seats. Since we started doing these by-elections, we Candidate, I wish you the best. And the people of Nyandarua, this is your campaign, which you must do, and you must get it right. And death, but it is a matter of satisfying our constituents that this government, the UDA government, knows what is the
Let Kamotho also come.
Kamotho.
Just come and have a
So that we can be able to present the certificate to our candidate. No.
Wa chama, kwani mko na wasiwasi gani? Harambee! It gives me pleasure this morning to join with our Assembly, Ol Kalou, who participated and made it what it became. Now, as a party, we chair the Party Electoral Disputes Resolution Committee. An issue arises relating to the nomination exercise. There is a mechanism for redress for any party who would feel aggrieved or dissatisfied with the process. It is in that regard that we had received a complaint. We had initially received a complaint from one of our members who participated in the nominations, George Wambugu Delight. That complaint has been conclusively processed, and we did make a final decision on that complaint. And as it is now, I am glad to confirm that there is no matter that is pending adjudication before the Party Dispute Resolution Committee. And that being the case, the National Elections Board
It must win. So karibu sana Bwana SG.
Good morning all. So I am here to present the nomination certificate. This is to say that the Mr. Samuel Muchina Nyaga has been duly nominated by United Democratic Alliance to contest as the candidate for member of National Assembly for Ol Kalou constituency, Nyandarua County, for July 16th, 2026 by-elections. And I hereby invite Samuel Muchina Nyaga.
Mrs. Muchina, kuja hapa. Muchina, unataka kuongea kidogo? Kuja useme kitu.
Kukongamana katika kikao hiki, katika hii siku muhimu, ili kuonyesha kwamba sisi wote tuko katika timu moja, timu ya UDA, ili tuweze kuona ya kwamba kama chama cha UDA ushindi utakuwa ni wetu. Jambo la nne ambalo niko nalo, ningetaka kuchukua fursa hii kwa niaba ya wananchi wote wa Ol Kalou niwaambie kwamba siku ya leo tuko na furaha sana, na tukiwa tumesimama hapa tunasimamia progress ya Ol Kalou constituency, na ndio sababu tukajitoa ili tuweze kufanya yale ambao wananchi wa Ol Kalou. Tumesimama hapa nikiwa na timu hii ambao tulikuwa tunashindana na wao. We were standing and we were contesting for progress for the people of Ol Kalou. Kwa hivyo niseme ya kwamba kati ya yale ambayo sisi tungetaka kushindana naye ni ile ambaye itaelekeza Ol Kalou katika mipango ya maendeleo mbele. Na sisi tunasema ya kwamba hii timu ambayo mnaona hapa, hata wakati tulikuwa tunashindana, sisi tulisema ya kwamba hatutashindana kwa matusi. Sisi tulisema hatutashindana kwa maneno ya mdomo. Sisi tulisema ya kwamba, na ndio unatuona tukiwa tumesimama hapa tukiwa wote, kwa sababu our main agenda was the progress of government, na sisi ndio tulioichagua na bado haijamaliza kutufanyia kazi.
Fanya bargain kwa niaba ya wananchi wa Ol Kalou, kwa sababu tunajua serikali, mabarabara zetu ziweze kujengwa, serikali tuweze kuletewa maji. Tutafanya bargain kwa serikali ili watoto ambao wanahitaji bursaries na kwamba kabla tufikie uchaguzi huo mwingine tutaweza kuwafikia malengo na matakwa ambayo tulikuwa tunayo wakati tulikuwa tunachaguana uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kwa hivyo mimi nasema Mungu, kazi ndiyo imeanza. Nitakuja katika kila kijiji, nitakuja katika kila boma, nitakuja katika
Kuhakikisha hii ushindi ni wa chama cha UDA, huu ushindi ni wa sisi ni wanachama wa UDA, sisi ni wafuasi wa UDA, hapo ndipo tumesimama. Asanteni sana na Mungu
Form a team to deliver the victory on 26 July. So nataka kuambia wenzetu wenye wako the other side wanajigamba kidogo wakisema ati ni dhrupa sijui ni nini, nawaambia mjitayarishe. Sisi hatuko hapa kucheza, tuko hapa kudeliver. Wasione tuko tu hivi hivi, lakini nawaambia haitakuwa rahisi. Tuko sawa na tumejipanga. Asanteni kwa hayo machache.
Ura, njoo kidogo tupige picha na hii na hey, njoo tupige picha na hii watu wote. Alikuwa mbunge.
Candidate Samuel Muchina and the party. Will of Nyandarua members of UDA was, and also thank the other contestants, the worthy opponents to Honorable Muchina, for taking that dignified step to support Honorable Muchina. We have three messages. The first one is about our candidate. By nominating Samuel Muchina, the people of Ol Kalou have demonstrated that they wanted a leader who is close to them, who understands the issues of Ol Kalou. And Honorable Muchina, having been working closely with the late David Kiaraho, may the Lord rest his soul in eternal peace, he is aware and is very much alive to all the issues of Ol Kalou. I think this is a very big statement for those people who think that this election is going to be about sloganeering. By And that is the campaign we are going to lead. The second one, my second message is And I know a lot of people would say, let me assure them, so be it. Why? Because we don't have the same exam as the other parties. And I'm sure that the most enlightened people It's what is the way forward. This election is going to take us to almost one year before the next general election. See, but tukimaliza hii uchaguzi, viatu zetu The agenda is known, our candidate is known, the plan is known. We are ready. Where are you? Bring it on. Thank you very much.
As we sat here, more candidates who participated, aspirants who participated in the two more joined us. So I just want you to take
Help us to develop Ol Kalou, because it is only through this party, UDA, that we will be able to develop our constituency and serve our people well. So thank you very much and congratulations. Asante sana.
This was our youngest candidate.
Okay, thank you. My name is Joseph Chuchu Njuguna. I came in fifth, but we are here now to support the candidate, Muchina. And I know we are going to walk a journey, and we must deliver this. So we are together in this. And I want to say this, as the young people, we are behind you, and we are going to make sure everything must work. I know you'll be the best, and I know you are going to deliver on the agendas that you have promised the people of Ol Kalou and the youths there mostly. Thank you so much.
Haya, sasa tunataka kuwashukuru wale viongozi wa Nyandarua wakiwa wameongozwa na kiongozi wa kina mama. Tukiona pia pale pale kulikuwa na kina Honorable Gachagua. Wajua iko Gachagua ile mwingine na iko ile Gachagua huyu yuko Nyandarua. So msije mkaona ni slip of tongue, eh? Sio slip of tongue. So and other leaders elected there. So on their behalf, I want to ask Faith to come, and she will also recognize the MCAs who are here.
Asante sana, SG. Mimi kama Mama County Nyandarua nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wa Ol Kalou. Tarehe 8 mlijitokeza nyinyi wote mkachagua ule kiongozi ambao na marehemu Kiaraho. Na asanteni sana kwa kutupatia Muchina ambaye ako na chama chetu, chama tawala cha UDA. Kusema kweli, mumeongea watu wa Ol Kalou, mumesema nyinyi mnataka maendeleo, mnataka barabara zenu ambazo Kiaraho alianzisha ziishe, mnataka maji, mnataka stima. Ndiposa mkajitokeza na mkatupatia huyu kiongozi shupavu Muchina ashikilie hiyo mantle. Sasa tumeanza mkondo wa hii campaign. Nawaomba sana wana Kalou, please mjitokeze tufanye hii campaign peacefully. Najua nyinyi hamuwezi enda ile side ambayo haina development. Nyinyi mnataka SHA iendelee kufanya kazi. Tuko na project nyingi sana ambazo rais wetu, Rais His Excellency William Samoei Ruto ametusaidia. Ametusaidia kuinua hospitali yetu. Tuko na stadium pale, tunataka iishe. Tuko na markets pale, tunataka ziishe. Tunataka wamama wetu wafanye biashara, biashara halali, biashara kama wamejisimamisha na hawana tashwishi lolote. Kwa hivyo nawaomba wana Ol Kalou, tunawapenda, shikilieni Muchina, our incoming MP for Ol Kalou, Na najua tarehe 16 ataibuka mshindi, na sio yeye tu, sisi wana Ol Kalou. Leo hii asubuhi tuko na MCAs ambao tumekuja nao, tuko na nominated MCA. MCAs, please kujeni hapa. Tuko na nominated MCA Mureithi, please kuja useme neno moja.
Asante sana, Mama County. Siku ya leo tumekuja hapa ndiposa tuweze kumkabidhi ndugu yetu Samuel Muchina certificate, ndiposa kutoka siku ya leo twende pale mashinani tukawaelezee watu wetu umuhimu wa kuwa ndani ya serikali. Na jambo ambalo ningeomba watu wetu wa Ol Kalou, kama vile tumekuwa tukiongea pamoja nanyi, wakati huu kiti ambacho tunaenda kuchaguana ni kiti tu kimoja cha mbunge. Mwaka wa 2027 ndio tutakuwa na uchaguzi ambao utakuwa na viti vyote ambavyo huchaguliwa katika nchi ya Kenya. Wakati huu sisi kama wakaaji wa Ol Kalou tuwe na uamuzi wa busara ya kwamba tutakaa ndani ya serikali, kwa sababu mpaka wale ambao wanatuambia ya kwamba twende upande ule mwingine, wao wote bado wako katika chama tawala, bado wako katika serikali. Tunawahakikishia ya kwamba ifikapo tarehe 16 mwezi wa 7, hii kiti, ndugu yetu ambaye ako hapa siku ya leo ndiye atakayekuwa mbunge wetu wa Ol Kalou constituency. Asante sana.
Asante Muriithi. Tuko na nominated MCA Kariuki, Muhindi Kariuki, Muhindi Black.
Asante, Mama County. So when we established this party, the UDA party, one of the main objectives was to ensure that we end ethnicity and balkanization of this country and ethnic bigotry. And we have walked a journey towards that process. And the people of Ol Kalou will prove on the 16th of July that the dream of the UDA party still stands, that this nation shall not be led by chieftains, shall not be led by lordships, shall not be led by people who pretend to be kings. It shall be led by leaders who are elected by the people of Kenya. We also agreed we shall deal with issues, and this election is about the development of the people of Ol Kalou. On the 16th of July, we shall prove that. Asanteni sana.
Thank you, Muhindi. Now we have an elected MCA, Mwangi Kagwe, from Central Ward in Ndaragwa constituency. Karibu.
Thank you very much, our women rep, our SG and members of Fourth Estate. As you have said, my name is Mwangi Kagwe, elected since 2013 as a member of County Assembly, Ndaragwa, Nyandarua County. We are here to witness the unveiling of our candidate for Ol Kalou constituency, whom we believe and we are sure that come date 16, we are going to come up with victory, because as Nyandarua County, for a long time, we've suffered historical injustice. But with His Excellency William Samoei Ruto, he has come in and he has tried to solve most of the problem we've been having since independence. It is worthy to note that in Nyandarua is the only where you can get that we've seen a tarmac road since 1963, particularly a place called Ndaragwa. And we are proud when we say that we are going to stay in the government, and the government of William Samoei Ruto. And we are going to support the party by the name UDA. And it's high time I wish to talk to our friends on the other side. The other day, I heard them saying that Nyandarua si mbele. I'm telling them, yes, we know si mbele. Ol Kalou is in Nyandarua, and it is in Mount Kenya West.
And it is high time we tell them they start packing and they start agreeing that we have a party, we have a candidate for presidency, let them come on and give us their candidate we face on. 2027 will be a different story. Thank you very much. God bless you.
Thank you very much. Just want to confirm that watu wa Ol Kalou wako kwa serikali ndani ndani kabisa na wako kwa chama tawala, chama cha UDA. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much, Faith and your team, to Moses and his team, who've all delivered a very successful nomination process, was a demonstration of the high standards of organization and discipline that we usually witness in the UDA party. Muchina, that call that took me out there was from the deputy president, who assures you of his and the president's support unequivocally, fully, as we have done in the past for all elections. We take our elections very seriously. Today we are winning three. We are winning in Emurua Dikirr, by God's grace. We are winning in Poro. I will be here to brief you tomorrow in Samburu County. And we are winning also in Endo Ward in Marakwet East, Elgeyo Marakwet County. So you see, it's a party that does not shy off from any electoral contest when invited. Sisi sio wale watu tunategea, tunasema labda pale iko jamii hii kubwa zaidi na hapo ndio tunaweza pata support. Wherever there is an election, UDA will be there. Whatever the situation, whatever the perceptions, UDA will be there, and UDA will run a candidate because UDA is a national party. It does not believe in balkanization. It does not believe in fiefdoms. It does not believe in chiefdoms. UDA has the courage to stand ground anywhere. And I'm very grateful to the leaders of Nyandarua and Mount Kenya generally, as a demonstration that they shall fight all manners of chauvinism, parochialism, any form of divisions. I never thought in my time I will hear a leader refer to others as traitors, a leader refer to others as different kinds of names. These are the kind of things that we must shun off. And if you look at the brilliance, the collection of brilliance and the collection of capacity that we have, I think the UDA stands a pace higher, and I am really grateful for that. Muchina, I liked your caution. Sisi, we are a party that governs. We have responsibility. As Lumumba, PLO Lumumba likes to put it, we are the ones who have the egg, and we need to safeguard that egg. So we expect that you shall conduct your elections in the most peaceful and manner possible. We have a nation to safeguard. We have a people to protect. We have a program to run. We believe that every Kenyan must be given an equal opportunity to participate in a democratic process without violence, without any form of intimidation. And therefore, I liked the caution that Ol Kalou will move on after the July 16th elections as one people, indivisible, contributing to the nation called Kenya. And therefore, that is the kind of tranquility and peace we must endeavor to achieve. And the last comment, Kate, I mean, Faith na Moses. Wajua sisi wa pwani kwa muda mrefu watu walituridicule hatuna uwerevu, Kwamba sijui ni watu wa kuongojea nazi kuanguka, tukaitwa wazee hao waliopita, badala ya kutuita wavuvi wakatuita wavivu. Lakini sisi tunakaa tukishangaa, hii serikali ilipiganiwa zaidi na maeneo ya Mount Kenya, na kwa idadi kubwa nyinyi ndio mume occupy hii serikali.
Kupigana na serikali nayo tuulize sisi, tumekuwa upinzani miaka mingi, si rahisi. Mimi ndio kwa mara ya kwanza niko kwa serikali. In fact, inachokesha zaidi kuwa katika serikali because unaona mambo mingi yanaanza kufanyika, heshima imerudi, ubakaji wa katiba umeisha, watoto wetu hawafi kiholela. Unaona tumepata nyadhifa tofauti tofauti. Leo nikikuwekea mkononi tu zile nyadhifa tumepata, ni heshima kubwa Rais William Ruto alitupa. Nyinyi mnatoka kwa serikali kutafuta serikali. Sisi tumepanua benchi yetu, tuambia songeni bwana. Wengine unakumbuka zamani mkiwa mnaenda nje na mko na pesa kidogo kama vijana, unaingia kwa taxi. Hiyo taxi kanakaa kadogo kama Vitz, lakini inashukisha watu kama matatu. Unaona, ndio huyo Kuria ametoka, ndio huyo Hassan ametoka. Mumefinyana kwa hiyo taxi. Sisi tunasongeleana wengine, wale wenzetu waliotoka kutoka ODM ndani ya Pwani wanasema wao hawabanduki tena, hawatoki kwa serikali, watatafuta serikali ndani ya serikali. Wengine wanatoka kwa serikali kutafuta serikali. Hiyo katika lugha zetu za ki Mombasa tunaziita hekaya za Kiabunuwasi. I am happy of the caution that you are presenting to the people about an inclusive government and being in government to defend government and in being in government to win government. Na sisi tunasema sisi hii serikali tunataka kila mtu awe ndani. Nataka Muchina ndani, nataka Faith awe ndani, Kuria awe ndani, Jimmy Kaindi awe ndani, watu wa Emurua Dikirr wawe ndani, watu wa Purko wawe ndani, watu wa Lokichoggio wawe ndani, watu wa huko North Horr wawe ndani, watu wa Kinango wawe ndani, pembe zote za Kenya ziwakilishwe. Na hiyo ndio ile heshima ambayo hii serikali imepatia kila mtu. Na mimi nataraji Ol Kalou will resoundingly give that statement of not only their endorsement of the development agenda of President William Ruto and the UDA government and the broad-based government, but also an endorsement that they continue to serve in this government, to protect it, and to continue to benefit equitably from the development agenda of this party. Kwa hayo mengi, nitaka kushukuru watu wote wamefika hapa. Nataka kushukuru vyombo vyetu vya habari. Mnaitwa vyombo vya habari, bado ni vyombo. Kwa nini mnaitwa? Wajua hiyo ni ya zamani. Wajua siku hizi lugha pia ina evolve. Vyombo zamani ilikuwa ni ile TV kubwa, chombo ni kama kuwa na sufuria. Siku hizi mko na viji gadget, sijui gadget zinaitwaje. Watu wa taasisi za habari na wengine. Unless there is any clarification, I think I will end there. And thank you most profoundly for being here. Kuna mtu anataka kuuliza swali, labda amekereka ama anataka kupata jibu? Naona na kesho pia tutawaita tena baada tumepata ule ushindi, Emurua Dikirr na Poro na Endo kuja kuwaongelesha sasa mambo ya kwenda mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya. Amenikumbusha